Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kuchelewa kwa kuchaguliwa kwa kamishna mpya wa IEBC wa Tume Huru na Uchaguzi na Mipaka IEBC, kwani sote tunafahamu kwamba kuanzia kwa kustaafu kwa Mheshimiwa Wafula Chebukati hadi leo hii hakuna kamishna mpya wa IEBC ambaye ameweza kuchaguliwa chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Mtazamaji, leo hii kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na gazeti la Jumamosi la Nation, limeweza kuzungumzia kuhusiana na baadhi ya viongozi wakuu nchini Kenya kumshtaki Mheshimiwa Rais William Ruto kwa udanganyifu katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, IEBC, chama kinachosimamia uchaguzi nchini Kenya, mpaka leo hii hakijaweza kumchagua kamishna mpya kutokana na kustaafu kwa Mheshimiwa Wafula Chebukati. Mtazamaji, Mahakama Kuu kutokana na maandamano walioweza kuyaongoza siku ya jana wameweza kutishia rasmi ya kwamba ataweza kumshtaki Mheshimiwa Rais William Ruto kuhusika katika udanganyifu katika kura za mwaka ulioweza kupita. Mtazamaji, sote tunafahamu kwamba Cherera 4 waliweza kusimama na kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba yeye ndiye aliyeweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo, ila Mheshimiwa Rais William Ruto akishirikiana na Mheshimiwa Wafula Chebukati waliweza kutangaza matokeo rasmi ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ndiye aliyeweza kushinda katika uchaguzi huo. Je, wewe mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na Mahakama Kuu kuweka wazi kwamba wataweza kumshtaki Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Wafula Chebukati? Vilevile mtazamaji, ningependa uweze kufahamu kwamba Mheshimiwa Wafula Chebukati aliweza kustaafu katika wadhifa mkuu aliokuwa nao katika chama cha IEBC. Je, wewe mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na uamuzi na hatua ya hivi punde ya Mahakama Kuu kuhusiana na kuzungumzia Mheshimiwa Rais William Ruto kuwa na udanganyifu katika matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka 2022?